Jina langu naitwa Amenipa Julius Mahenge. Mimi ni mgonjwa wa miguu. Hii hali yangu unavyoniona ndugu mwandishi, imenianza mwaka 2021. Imenianza mwaka 2021 hadi nimefika hapa saizi ndo naenda mwaka wa nne. Nimehangaika kutibu, nimehangaika, lakini hali yangu bado haijaweza kuimarika hadi saizi, kwa hiyo miaka yote mingi. Ila nashukuru sana ndugu zangu ambao wanaendelea kunihangaikia. Ingawaje nashukuru sana ndugu zangu ambao walikuwa wananihangaikia, lakini hadi hapa nashukuru, najua wanaendelea. Changamoto yangu ni miguu inauma kwenye magoti. Hata hospitali wananiambia ute kwenye magoti umeisha, umeisha ute kwenye magoti.
Mm.
Sasa hadi saizi ndo bado ambayo changamoto ambayo naipata hadi saizi bado hiyo hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo bado naendelea kunywa dawa.
Mhm.
Bado ni dawa. Ila mara ya mwisho aliniambia dawa nimetumia mno, niende nirudi hospitalini nikachome sindano ya kwenye magoti, alama kwenye mguu.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka hapo ndo sijarudi tena.
Mm.
Uchumi ukawa ni mbaya, hali ya uchumi ikawa ni ngumu.
Mm. Sawa.
Sijarudi kuchoma sindano toka mwaka jana mwezi wa 7.
Mm.
Alafu mwezi wa 5 mwaka jana kilichokuja kunisikitisha kidogo, nilikuwa natembea miaka ya nyuma, ila kufikia mwezi wa 5 mwaka jana nikaanguka.
Ndiyo.
Nilianguka nilipoanguka mguu ukavunjika mmoja.
Mm.
Kwenda hospitalini wakaniambia umevunjika mguu, wakaniweka pia uvimbe. Walivyoniweka ndio nikawa nakaa mwezi wa 7, akaniambia nirudi tena mwezi wa 9 kuchoma sindano, dawa nimetumia mno, zinaweza zikanizuru ndani.
Mm.
Kwa hiyo niende mwezi wa 9 kuchoma sindano hiyo. Sababu sasa hadi uchumi ndio ikawa mgumu, hadi leo sijarudi tena hospitalini.
Mm.
Hapa ninaye mama, ila yaani kiongozi wa kunigusa zaidi mke wangu ambaye naishi naye, mama watoto.
Mhm.
Alafu wa pili ni mama yupo jirani. Wa pili ni dadangu ambaye amepiga magoti hapo hivi, huyu anaishi Makete.
Mhm.
Ndio hao ndio watu ambao tuko jirani. Alafu huyu tunaye kaka yetu ambaye alikuwa ananisaidia kwenda kutibu hospitalini, huyu anakaa Dar es Salaam.
Elesitiana mjini Mbilinyi. Kweli mtoto wangu ana miaka sijui mitatu, miaka kilikilingi, miaka mitatu kwa misa mitatu, huo mwaka wa nne. Kweli nimetibu, nimetembea, nimetembea, nimeshindwa. Alikuwa anaumwa miguu. Mara ya kwanza alikuwa anatembea kidogo kidogo. Mwisho wake ana miaka sasa miwili atembei, analala kulala tu. Yaani hapa nimeshindwa kwa kuenda, nimeshindwa kabisa. Tunakuja natafuta kila kitu, nalala hapa. Ila nashukuru mke wake anamsaidia vizuri, ndio ninakoomba. Yaani la kufanya nimeshindwa sasa. Yaani leo ndio kweli Mungu sijui nimelala wapi. Yaani nashukuru, sikutegemea. Hata mimi wakati naondoka hapa nimeondoka nilikuwa naenda kuangalia watoto wale. Wakati naona wanakuja huku, kweli kabisa asante sana. Asante kwa kunisaidia jamani. Nashukuru kwa Mungu kumuona mtoto wangu, asante sana.
Watu wa Ihela na Tandala kwa ujumla, namna mlivyotunga mkono kwenye mazoezi haya. Mazoezi haya yanapoendelea yanatuletea mshikamano sana. Leo tumefanya Ihela, wakati mwingine tutafanya Ikonda, wakati mwingine Tandala, wakati mwingine Usagatiku. Tunaomba tushirikiane, tuungane. Moyo unaouona we mtu wa Tandala umeuona wanafanya Wanaihela, basi kuna siku Wanaihela wanakuja kufanya huko nyumbani kwenu. Nawashukuru kwa vingi mlivyotoa. Hivi vitakwenda kumsaidia mwenzetu Amenipa Julius Mahenge.